OSTV kwa ajili yako.
Bana, habari yako mtazamaji wa OSTV Tanzania, na kupa shukrani sana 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 kwa sababu umekuwa na sisi muda wote na upendo wako umekuwa mkubwa sana mpaka umefanya kusubscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kitu ambacho tutakuwa tunakiweka hapa. Tunasema shukrani sana, endelea kuwa na sisi na sisi pia tunakuahidi kuendelea kukupa vitu vingi vizuri ambavyo utakavyojifunza, lakini pia utaendelea kuelimika na kuburudika pia. Naendelea kukukumbusha usisahau kwenda katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia OSTV TZ. Pia utakuwa unafuatilia na kupata habari mbalimbali kwa sababu tupo YouTube, lakini pia tupo katika platform nyingine ya social media kama ambayo nimekutajia ya Instagram, Facebook na Twitter. Mbele ya kamera mimi naitwa Mohamed Likote aka Moha, nyuma ya kamera anaitwa Director Faisal. Na leo hii kupitia OSTV Tanzania tumekuletea topic. Tunafahamu kwamba duniani sasa hivi tupo katika janga kubwa, janga zito ambalo limestopisha mambo mengi sana ya kiuchumi, siasa, kijamii, michezo na kadhalika. Nazungumzia janga la ugonjwa wa COVID-19 maarufu kama Corona virus. Sasa basi, kupitia OSTV Tanzania leo hii tunakuuliza wewe mtazamaji wa OSTV Tanzania, tangu janga hili hapa la COVID-19 au corona virus, kitu gani labda umejifunza? Kuja tu kwa janga hili hapa, dunia ikasimama, mambo yamesimama, mambo ya kiuchumi na mambo mengine ambayo mimi nimeyataja. Kwako wewe huenda haujapata huu ugonjwa, lakini kitu gani ambacho umejifunza? Funzo gani ambalo umelipata? Nafasi yako ni kutuandikia hapo chini upande wa comment, tuandikie kitu gani ambacho wewe umejifunza, utakuwa umetisha sana. Lakini wakati mimi na wewe tunajiuliza hili swali na tunataka kupata jibu lake, kamera na mic ya OSTV Tanzania ilienda zake mtaani na kukutana na vijana, watu wazima na kuzungumza kwa upande wao ni kitu gani ambacho walichokipata kama funzo au siwe kutokana na ugonjwa huu hapa hatari wa COVID-19 au coronavirus. Wao kitu gani ambacho wamejifunza, lakini pia mbali na kujifunza, hilo funzo ambalo wamelipata wanalitumia vipi? Twende tukawaangalie ndugu zetu, rafiki zetu kuhusiana na hili swali letu ambalo sisi tumekaa nalo leo kupitia OSTV Tanzania. Kutokana na ugonjwa huu hapa wa COVID-19, ni kitu gani watu ambacho wamepata kama funzo? Twende tukaangalie.
Naitwa Shafia Hamisi na Mtweta, maarufu na Mtweta. Ugonjwa wa Corona kwanza tumeupokea katika mazingira tofauti. Pili, tumejifunza vitu vingi sana. Kwanza tumejifunza kununua chakula kuweka ndani kama akiba. Pili, tumejifunza hata katika kumekehela, maana mimi kazi yangu mfano bodaboda. Bodaboda kipato changu ni cha chini sana. Hata akisema tufungie ndani, mpango wa kupata hela kwa siku kidogo nakuwa na kidogo na yumba. Kwa hiyo hata rais pia nampa pongezi kwa wakati huu kidogo amtuachia kufunga mipaka, kwa sababu laiti angefunga mipaka amini tusingekuwa na pesa au nisingekuwa na uwezo wa kufanya kazi nikaingiza kipato kwa siku. Maana mimi kipato changu kwa siku hiki ambacho nimejifunza, kwanza kinaweza kunisaidia katika maisha yangu. Pili, pesa ambayo nilikuwa naipata nilikuwa naitumia vizuri, kwa sababu nilikuwa nahofia watafunga mipaka. Kwa amini moja kwa moja naweza kujikimu katika mahitaji madogo madogo, ambapo pindi ambapo naweza kupata pesa kubwa au pesa nyingi naweza kuitunza kama ambavyo nilikuwa natunza hii ambavyo nilikuwa naipata kipindi hiki cha majanga ya Corona.
Naitwa Mama Fadhili, niko na mama lishe. Corona imenipa mafunzo mengi. Corona inabidi uwe msafi, Corona inabidi uwe na mazingira mazuri. Kwa upande wangu wa biashara imenipa funzo mzuri kwa mazingira ya usafi ambapo nilikuwa siyafanyi kipindi cha nyuma.
Mimi naitwa Selemani, kwa jina lingine Ayaishi, kutoka Mtwara. Hapa napiga biashara la matunda, tunauza machungwa, tunauza mapapai, tunauza na karanga kavu. Ugonjwa wa Corona umenipa funzo kubwa sana. Yaani umenipa funzo kuonekana kwamba sehemu zenye ofisi kama hizi lazima yakae maji ya kutawaza mikono, sabuni na vinginevyo kama vile sabuni ya ambayo wanaita sanitizer, kwa hiyo inatakiwa tuwe nayo sehemu kama hizi.
Kwa majina anatambulika kwa Saidi Musa Hatibu au unaweza kaniita Baba Fatuma. Ase, kwanza kabisa Naweza kusema tumepata funzo kwa Watanzania wote kwa sababu ugonjwa wa corona hakuna aliyekufahamu before, shafahamu eh? Maanake baada ya kufika ugonjwa wa corona kuna vitu vingi sana tumejifunza. Kwa mfano kunawa maji, kitu ambacho tulikuwa tukifahamu kwamba ule ugonjwa wa corona ukinawa maji itakuwa kidogo umepunguza baadhi ya maambukizi. Hiyo moja. Na pili, uvaaji wa zile barakoa. Ilikuwa tufahamu kwamba labda ule ugonjwa unaambukiza kwa hali ya hewa na hali ya kugusana, ndio maana hata ulivyokaja tahadhari kubwa ambayo ilichukuliwa ni kwamba tunawe maji kwa sabuni na nini sanitizer ile pamoja na kuvaa barakoa kwa ajili tu kupunguza maambukizi ya corona. Ile kidogo ilikuja kwenye, yani ilikuwa kama ni changamoto kwa upande wetu. Sisemi kwa upande wangu pia, lakini kwa Tanzania au nchi kiujumla ilikuwa changamoto kwa sababu kwanza imekuja ugonjwa wa corona katika hali ngumu, ushafahamu? Yaani imekuja ugonjwa wa corona, mtu hujui kwamba una akiba gani ya chakula au fedha unayo au hauna. Lakini tu yani pale ilibidi tu mtu ujipange pange, ujichange change kinamna yoyote uweke akiba ya chakula tu, lakini ndio jambo zito. Swala la pesa haikuwa shida sana, lakini swala upate kula ndio jambo la muhimu sana.
Mimi kwa jina naitwa Mwava. Hili ndio jina maarufu, ukifika hapa Mkanaledi ukiuliza Mwava na unanipata kwa jina hilo. Hapa mimi harakati zangu bwana, kama unavyoniona hapa ni bodaboda. Ehe, hii ndio harakati yangu kubwa sana. Kwa ugonjwa wa Corona bwana, kiukweli umetupa mafunzo mengi. Hususan kama hapa mgudini petu hapa kuna watu walikuwa wanapenda sana kushikana shikana ile, si unajua ile amekuja akaongea hivi mpaka kushika ila ile corona ile akitaka kushika bwana corona corona, kwa watu wameenda mpaka ile wamezoea hata habari za kushikana siku hizi hapa bwana hakuna. Ile mtu akiongea anakaa huko ni anaongea fresh tu. Na vile vile unajua sio wabongo bwana, kawaida ya usafi usafi kidogo na kwa ni changamoto. Kwa sasa hivi unakuta ile mtu akitaka kushika tunda kidogo ni ameosha kama wenzetu wa mbele kawaida yani. Unajua kwa kuwa ugonjwa umechukua muda mrefu sana, hii hali tushaizoea. Umeelewa eh? Kutokana unajua kitu kidumu nacho muda mrefu ndio hivyo hivyo unavyokizoea. Kwa hiyo unaweza tukasema tushakizoea. Kwa hiyo ni mazingira ya kawaida tu kwamba ile mtu akitaka kula tunda nini unaosha fresh. Tushazoea na ile kutokushikana shikana nini tushazoea kwa sababu sio ugonjwa wenyewe umechukua muda mrefu. Kwa hiyo kitu chochote kinachochukua muda mrefu ni lazima ukizoee kwa kweli.
Mimi naitwa Abdalla Kasembe au jina maarufu na Mdukuli. Ugonjwa wa Corona kwa kweli umenipatia funzo zuri, kwa sababu mara ya kwanza ni tulikuwa na sheria tu ya kuonekana utakuwa unanawa maji, unafanya kazi unanawa maji, lakini kwa wakati mwingine ili ugonjwa wa Corona kusema kweli umetusaidia sana usafi wa mazingira kuanzia mimi mwenyewe mpaka buchani. Na kama hivyo unavyoona bucha bado liko safi, lina maendeleo mazuri, lina mazingira safi ambayo ya kupendeza, lakini yote ule ni ugonjwa kwa kweli umeshuka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa upande mwingine sisi wengine tusiosoma sisi umetufanyisha tuwe wasafi kwa hali ya juu, kama vile kutumia maji ya vimiminika, sanitizer ya za kutosha, au sio bwana? Kwa kweli Mwenyezi Mungu anatusaidia kwa hilo, na sasa hivi tumejitahidi mpaka huu ugonjwa sasa hivi umepungua kwa 90%, hata kama hujapungua kwa 100%, lakini umepungua kwa 90%. Na mipango ya kuzidi kujiendeleza kwa usafi na mazingira ya biashara yangu kuweka safi, yaani kuanzia hapa maeneo ya biashara mpaka nyumbani kwangu.
Ai bwana, mimi naitwa Horizon, napiga harakati za kama hivi unavyoona na uzauza nguo nini za mtumba. Corona imenifundisha kuwa kwamba niweke akiba. Kwa kuwa kwamba hili gonjwa lilikuwa alitabiriki kwamba la mkao au la mpito. So kikubwa ni vile tumejitahidi sana kufata vile ambavyo tumeambiwa na wakubwa wataalamu kuwa kwamba tuweze kujilindalinda kama vile kuna maji na vingine tofauti tofauti ambavyo tuliagizwa tufanye. Corona ilikuwa ni gonjwa la mkao na alitabiriki tuseme, lakini kwa kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia kama lime flop namna kama limenyamaza nyamaza kidogo, kwa hiyo tumenyanyuka nyanyuka kwa sababu tulikuwa sana ni watu wa kujifungia fungia mandani, nje anatoka mzazi tu anaenda kutafuta kile na hiki. So kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama unavyoona hivi biashara kidogo sasa hivi tunafanya mazimuzi, tunazimuazimua tofauti na ile corona, maana ilikaza sana. Sasa hivi kidogo tunaenda kuzimuazimua, tunachukua mali Kariakoo, tunakuja kufanya matukio.
Bwana, mimi naitwa Mudi Kiduku aka Dereva Guta mkuu hapa Mkanaledi. Ndugu yangu, Corona imenifunza mengi sana, hususan katika ulimwengu. Yaani ametujulisha Mungu kwamba tunakoenda tuko wapi na hapa tulipo wapi.
Hivyo ndio vitu nilivyojifunza, na pia yani kwa kifupi mpaka sasa hivi nimerudia Mungu wangu kwa ajili ya hii corona. Na pia niko smart kwa ajili ya hii corona. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutukumbusha kwamba na mimi nipo, msijisahau sana katika hii dunia. Ndugu yangu, cha kwanza nilichojifunza, kwanza nimejifunza kuhusu kuswali la kwanza, kufanya ibada, kumrudia Mungu wangu. Na pili kuweka akiba au zamana ya hii dunia, kwa sababu mambo mengi yalistop hapa kati. Je, bila kwa sababu tumehangaika sana kutokana kutokuwa na akiba. Zeni kama ingekuwa tumeweka akiba hayo yote tusingesumbuliwa sana.
Sawa, na imani umetoka kuangalia na tumesikiliza na kuangalia maoni ya kwao ndugu zetu ambao walipata bahati ya kukutana na mic na kamera ya OSTV Tanzania, na wao kwa upande wao wamejibu hivyo funzo ambalo wamelipata kutokana na janga la COVID-19 au Corona virus. Kamera na mic ya OSTV Tanzania haikuishia hapo, ikabidi tukutane na mtaalamu atuambie kwa upande wake yeye na taasisi ambayo yeye anaiongoza kuhusiana na ugonjwa wa corona au ugonjwa wa COVID-19 au coronavirus, wao wamejifunza nini na wao kama taasisi wana mipango gani, mikakati ipi kuwakomboa vijana, kuikomboa jamii juu ya ugonjwa wa COVID-19, lakini pia mipango ambayo wao wameifanya kuelimisha na mambo mengine kama hayo, bila kusahau ushauri kwa jamii na vijana pia. Twende tukamwangalie mtaalamu ambaye amepata bahati ya kukutana na kamera na mic ya OSTV Tanzania.
Kwa jina naitwa Clemence Mumbeki, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Door of Hope Tanzania, taasisi inayofanya kazi kubwa ya kuwawezesha vijana na wanawake hapa nchini na kufanya utetezi wa haki za binadamu ambazo ni huduma za jamii, afya, elimu na maji. Tumekuwa kwenye kipindi cha changamoto kubwa sana takriban miezi mitatu sasa mfululizo kama taifa juu ya hii changamoto ya COVID-19. Kama taasisi naamini tumeshiriki kikamilifu, tumeunda au tumeunganisha nguvu na serikali katika nyanja mbalimbali kuwezesha vijana, taifa, wananchi wetu kwa ujumla kukabiliana na kuenea kwa ugonjwa huu kwenye jamii yetu. Lakini kipekee niseme ugonjwa huu umeleta funzo au umetufundisha au umetuachia somo, hata kama hujaisha, lakini tumejifunza mambo kadhaa kipindi hiki cha ugonjwa. Moja ni kwamba jambo hili kama lilivyo la dharura, tumejifunza hali ya kuwa kujiandaa na dharura kama wananchi zozote, kama wananchi tunaotafuta, kama watumishi, kama wafanyakazi, kama watu wenye taasisi, kama taifa ambalo linafanya shughuli za maendeleo kwa wananchi wake. Tumejifunza mambo ya kadhaa, lakini mojawapo ni umuhimu wa kuweka akiba au kuandaa bajeti ya dharura. Kwa lugha nyingine sisi tunasema contingency. Hii inaweza kukasaidia kipindi ambacho changamoto kama hizi za magonjwa, milipuko na majanga mengine yanapojitokeza, basi taifa au mtu mmoja mmoja anaweza kuwa na uwezo wa kukabiliana na majanga hayo. Lakini kikubwa tunaongelea mambo pengine ya kibajeti au mambo ya chakula nyumbani, shughuli zetu kuzitengenezea masuala ya bajeti ya ziada na kadhalika na kadhalika. Hii inatusaidia tu. Kwa mfano kama janga lilivyojitokeza hili, umeona watu tunaambiwa tukae ndani, wengine wanasema tuache shughuli nyingi za misongamano. Baadhi ya wafanyabiashara wameathirika, baadhi ya watu ambao wanafanya shughuli mbalimbali za kujiingizia kipato kama watu wanaofanya shughuli za ushereheshaji, ma MC tumeona wanahangaika, tumeona watu ambao wanatoa huduma za vyakula vya jumla ile, tumeona wanapata changamoto wapishi, hivyo na watu walikuwa hawaendi tena mahotelini na kadhalika. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba kuna sababu kama taifa kuweka mazingira, kama taifa lakini kama mwananchi mmoja mmoja kuweka mazingira ya dharura. Na hivyo kama taasisi ya Door of Hope tumepata funzo vivyo hivyo, kwa sababu sisi hatuko kisiwani. Sisi ni taasisi ambayo tunahitaji kufanya na watu, tunahitaji kufanya na jamii, na hivyo majukumu yetu mengi yamejikita zaidi kwenye mikusanyiko, uelimishaji wa watu, vikao na mikutano mbalimbali ya kuongeza uelewa kwa wananchi. Na ukizingatia vikao vyote kipindi hiki vimekuwa vimezuiliwa, na hivyo tunakosa nafasi hata ya kuendelea kufanya shughuli mbalimbali za kuwasaidia wananchi wetu, kuwasaidia vijana, kuwafikia vijana. Lakini kitu kingine ni ile hali ya kunyumburika kibajeti, kwamba unakuta taasisi zetu pengine tunategemea wadau, tunategemea wafadhili, na hivyo wafadhili na wenyewe wanakuwa na mipango na mikakati au wanafadhili programu fulani. Sasa ikitokea masuala ya COVID-19 akaweka vigezo na sababu mbalimbali za kutuzuia kufanya shughuli kadha wa kadha, hivyo bajeti za wafadhili zinakuwa hazinyumbuliki tena. Kwa hiyo inabidi usimame shughuli zenu. Kama sisi kuna baadhi ya shughuli tumesimama kabisa, hatukufanya kazi, na hivyo kusubiri dunia na nchi kupambazuka. Sasa hivi ndio tunafikiria namna ya kufanya. Lakini cha kujifunza zaidi kama taasisi ni kwamba pale ambapo tunafanya mipango na wafadhili wetu, tunaweka mipango ya mwaka, basi na sisi tuna haja ya kuhakikisha tunatenga bajeti ya dharura au tuweke mipango yetu ambayo inanyumbulika kulingana na hali halisi. Kitu kingine ambacho ningependa kukizungumzia, tumefanya nini hasa kipindi hiki? Kama taasisi tumefanya mambo mengi makubwa tu, kushirikiana na serikali, kushirikiana na jamii. Kumbuka jamii yetu ndio walengwa wetu, na masuala ya COVID-19 yalikuwa yanagusa jamii moja kwa moja. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sana ilikuwa kwanza ni kukuza uelewa na kuhamasisha wananchi kufuata misingi yote ya kitahadhari iliyokuwa imewekwa na wizara, kama kuosha mikono, kuepuka misongamano, kuhakikisha watu wanavaa barakoa, yani mambo yote ya tahadhari yale. Kazi yetu ilikuwa ni kuwakumbusha na kuwasisitiza na kukuza uelewa na hata kufanya demo kuhakikisha wananchi wanapata uelewa mkubwa sana. Na hivyo hatukufanya hivyo juu juu, tumehakikisha tunafikia kila kata angalau kwenye wilaya hii ambayo ofisi zetu zipo. Lakini jambo jingine tumefanya kazi ya kushirikiana na serikali kuwajengea uwezo watumishi wa afya wa halmashauri ya Mtwara Mikindani kwenye vituo 22, na hivyo kusaidia watumishi wa afya kuwa na uelewa wa namna ya kujilinda, kujikinga, kuwalinda watu wagonjwa, namna bora kuwahudumia kwa usalama, lakini na kuenda wageni wanaokuja kwenye eneo hili la utolewaji huduma kama hospitali na vituo vya zahanati na vituo vya afya. Kwa hiyo kazi hiyo ilikuwa ni kubwa, tuliona kuna haja kabla ya kuwafikia wananchi, tuna haja ya kuwasaidia hawa front runners hawa ambao ni tunasema ni champion wakubwa sana ambao wamesaidia zaidi kwenye janga hili. Wahudumu wa afya ni watu ambao wamekuwa na watu wako mstari wa mbele kuhakikisha wanatoa huduma. Kingine ambacho ningependa kuzungumzia ni kwamba sisi kama taasisi tunafanya nini hasa kuwasaidia vijana. Vijana ni sehemu ya jamii, na hivyo shughuli zetu zote tunazozifanya hazibagui vijana, hazibagui wazee, hazibagui wanawake, hazibagui wanaume, ni zinalenga kuwafikia wananchi wote na walengwa wetu. Na walengwa wakubwa sisi, kati ya walengwa wakubwa tuliokuwa nao ni vijana, ni walengwa wakubwa zaidi. Kwa hiyo kampeni yetu ambayo ilikuwa inalenga kukuza uelewa, kutoa taarifa, kufundisha, kutoa uhamasishaji, vijana tumewagusa makundi yote na tumehakikisha wanapata uelewa wa kutosha. Lakini kama taasisi tunaendelea kuwasihi vijana kuwa na mazingira ya kutengeneza kuweka mazingira ya tahadhari wakati wote wanapotekeleza majukumu yao, lakini kuhakikisha wanaweka bajeti za dharura wakati wanaendelesha shughuli zao, ili jambo lolote likijitokeza basi wawe na msaada wa haraka na hasa msaada wa kiuchumi pale ambapo masuala ya taratibu zinapowezwa kuwekwa zile za kuzuia shughuli mbalimbali kuendelea. Kwa hiyo taasisi yetu inaendelea Corona haijaisha. Kwanza naweza kuwasisitiza wananchi kwamba corona bado haijaisha, corona bado ipo na kuna haja ya kuchukua tahadhari, na wagonjwa sasa hivi tunaishi nao kwenye maeneo yetu tunakoishi. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kuendelea kuchukua tahadhari kama taifa na kama mtu mmoja mmoja. Kikubwa sisi tunasema afya yangu ni muhimu, tahadhari dhidi ya corona ni lazima.
Mengi mazuri ya busara ameyazungumza mtaalamu, na imani umemwelewa kwa umakini sana sana sana. Cha kuzingatia ni kuchukua ushauri ambao ametushauri sisi kama vijana, sisi kama jamii. Moja kati ya vitu ambavyo amezungumzia hapo ni kujifunza kuweka akiba, kwa sababu hatujui matatizo muda gani tutakuwa nayo, matatizo muda gani yatakuja. Kwa hiyo ni vizuri kuchukua tahadhari, lakini pia ni muhimu sana mtaalamu kagusia kujiwekea akiba. Lakini pia ametuambia wao kama taasisi Taasisi yao ya Door for Hope kwamba wametumia nguvu nyingi sana wakishirikiana na serikali katika kuelimisha jamii yetu kuhusiana na ugonjwa wa Corona, kuelimisha vijana na vitu kama hivyo. Na kazungumzia hapo, wamekuwa mstari wa mbele sana mpaka kushirikiana na wataalamu wa afya, kwa sababu katika janga hili hapa la Corona wataalamu wa afya wamekuwa ndio mashujaa wetu ambao wapo mstari wa mbele kuhusiana na ugonjwa huu hapa wa COVID-19 au coronavirus. Mimi sina la kuongezea, ila anaendelea kukusisitiza wewe mtazamaji wa OSTV Tanzania ubandike comment hapo chini, utuambie kwa upande wako wewe ugonjwa wa COVID-19 au coronavirus umepata funzo gani, eh? Umejifunza nini? Lakini pia hilo funzo ambalo wewe umelipata unaliendeleza vipi? Ni vizuri ukatubandikia comment hapo chini, lakini nakupa shukrani sana kwa kuweza kufanya kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, bado unao nafasi ya kufanya hivyo, una subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia usisahau kututembelea Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia OSTV TZ. Mbele ya kamera kwa siku ya leo nilikuwa mimi Mohamed Likote aka Moha, na nyuma ya kamera anaitwa Director Faisal. Asante sana kwa kutazama mpaka muda na wakati mwingine. Asante sana.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.